Mahia iliteka mji wa Mombasa na mashabiki wake waliovalia sare zao za kijani kibichi wakatawala michuano wao dhidi ya Bandari katika uga wa Mbaraki, wakatoka na alama 3 na kuendeleza shangwe na mahanjam ya kila aina.
Mashabiki wa Gor Mahia nusura wazue kioja walipoteta kuwa wanatozwa ada ya juu shilingi 300 badala ya shilingi 200 au moja ambayo hutozwa timu nyinginezo zikicheza katika uwanja huu wa Mbaraki. Uwanjani gusagusa za Bandari zilipendeza, walakini hazikuzaa bao lolote.
His height to the advantages that Gor Mahia is trying to utilize. This one is in the net. It's David Owino. And it's the defender who puts the ball into the net. It's a sea of green celebrating that goal for Gor Mahia.
Leo tumewaweza, tumewabwaga. Wanaweza kweli.
Baba aliniambia tunaenda kutoka na bao moja. Sasa hii tunarudi bara. Maombi yangu baba amesikia.
Nje ya uwanja sherehe za mashabiki zilizidi, waliokunywa madafu, walioimba na waliocheza densi. Hapa hata mwanahabari hana budi kutii amri. Ikabidi nipige simu bandia nimwelezee baba kuwa Gor Mahia wametoa ushindi.
Baba tumefunga, mwambie baba tumefunga.
Ilivyo kawaida walifika kwa wingi na hawakuacha haiba, mbwembwe na madaha zao nyuma. Baada ya kutoa ushindi katika uwanja wa Mbaraki kwa bao 1-0, bila shaka mashabiki hawa wamejitokeza barabarani wakisherehekea kwa nyimbo, densi na kulazimisha wenyeji kufahamu kwamba wamesija Mombasa jinsi ambavyo wanasema, badala ya kumaanisha wamefika Mombasa. Jina langu ni John Juma kutoka katika mji wa Mombasa.